Wananchi mkoani Dodoma wameiomba serikali kuhakikisha inasambaza chanjo ya kichaa cha mbwa kwa wingi ili kupunguza madhara kwa binadamu baada ya kung'atwa na mbwa hao. Undani wa taarifa hii anayo mwandishi wetu Mamymatundu.
Wakizungumza na Dodoma TV, baadhi ya wananchi hao wamesema kuwa kumekuwa na migogoro mingi kwa wafugaji wa mbwa na wananchi pale ambapo mbwa wao wakileta madhara kwa wananchi. Wamesema iwapo mbwa wote watapata chanjo itasaidia kupunguza migogoro baina ya wafugaji wa mbwa na wananchi.
Mimi mwenyewe mbwa wangu alishia kumuuma mtu. Kiukweli, wenyekiti, mabalozi wafanye juu chini, wawahimize wananchi wao kupeleka mbwa kwenda kuchanja.
Kuna umuhimu mkubwa sana wa kufanya chanjo ya mbwa kwa sababu mbwa wana madhara makubwa sana pale inapotokea kamng'ata mtu, sumu yake ni kali. Kwa lazima yule yeyote ambaye anahusika na kufuga mbwa ni anatakiwa afanye jitihada ya kufanya chanjo ya mbwa kwa sababu kuepusha ile sumu na mbwa kupata ukichaa.
Akizungumza na waandishi wa habari hivi karibuni, mtendaji mkuu wa wakala ya maabara ya veterinari Daktari Stella Bitanyi amesema tafiti zinaendelea za kuzalisha chanjo dhidi ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa na kwamba imefika katika hatua nzuri.
Haya yote yanatuwezesha kuweza kupiga hatua siku hadi siku. Tuna tafiti inaendelea ya kuzalisha mbegu kuu ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Hii inafanywa kwa ushirikiano wa maabara mbili ambazo ziko ndani ya wakala na iko kwenye hatua nzuri ya kupooza makali ya kile kirusi ili kufikia hatua ya kuwa chanjo.
Hivi karibuni mkurugenzi msaidizi wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza Daktari James Kiologwe akitoa tamko la serikali katika maadhimisho ya siku ya kichaa cha mbwa alisema kuwa kwa mwaka huu kati ya mwezi Januari hadi Agasti watu 39,787 wametolewa taarifa za kung'atwa na mbwa au wanyama wa jamii hiyo, ikiwa ni ongezeko la zaidi ya watu 5,000 ukilinganisha na kipindi kama hicho kwa mwaka uliopita, ambapo mikoa inayoongoza kuwa na idadi kubwa ya wagonjwa ni mkoa wa Morogoro ambao una wagonjwa 4,329 ukifuatiwa na mkoa wa Dodoma wenye wagonjwa 4,233. Kutoka Dodoma, Mamymatundu, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.